Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda mchache uliopita Katibu Mkuu kwa niaba ya waziri na Katibu Tawala wa mkoa ndugu Gombat na mwandaaji mwenza halmashauri yetu ya manispaa pamoja na TanTrade ikiwakilishwa na mkurugenzi mkuu wametoa maelezo mafupi juu ya safari tuliyoanza ya maonyesho ya teknolojia za madini. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mwaka wa 8. Tambua kabla sijafika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja kuwa mgeni rasmi mwaka 2021 na wakati ule maonyesho haya yalikuwa yanafanyikia Karangarara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee nianze kwa kushukuru kwa dhati wadau wote wa mkoa wa Geita wakiongozwa na Mzee Nyasi, wadau wote wa mkoa wa Geita wakiongozwa na Gerema kwa niaba ya wachimbaji wadogo, wadau wote wa mkoa wa Geita wakiongozwa na Geita Gold Mine kwa niaba ya migodi mikubwa, kwa namna ambavyo jambo hili wamelipa uzito na ustahili. Haya mafanikio ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu nayaona yanatokana na ukweli kwamba tumejenga misingi ya watu wanaopendana, wanaoheshimiana, wanaothaminiana. Lakini kwa upande wa serikali nishukuru sana wizara chini kwanza ya Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na baadaye Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini, kwa namna ambavyo wametoa mchango mkubwa sana katika maonyesho haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unayoyaona haya kwa kweli naweza nikawa natajwa mimi kama mkuu wa mkoa, lakini ni ukweli usiopingika, wako watu ambao walikuwa walali wanafanya kazi hii. Nawashukuru sana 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 katibu tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya na taasisi zote ambazo tumeshirikiana kufanikisha maonyesho haya. Mwaka 2021 Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitoa maelekezo tukiwa Karangarara. Wenzangu waliokuwepo, Mheshimiwa Gabriel na baadaye dada yetu Rosemary, waliona ule uwanja mbele ya safari utakuwa mdogo sana, wakaamua kuhamia hapa na tukaanza maonyesho yaliyofuatia mwaka 2022, na mimi ndio nilikuwa nimeshafika. Tukafanya maandalizi, tukaanza awamu ya kwanza 2022, 23, na Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza mwaka 2024 alifika katika maonyesho haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako uliyotoa mwaka 2021, Dr. Samia Suluhu Hassan aliongezea kwa kuweka msisitizo na kuagiza lazima viwanja hivi viendelezwe kwa miundombinu ya kudumu. Na washukuru sana sana wadau wote waliojenga miundombinu ya kudumu. Ukiangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu, banda moja hili lilikuwa na gharimu karibia milioni 125 mpaka milioni 40. Lakini tumewezesha kujenga kutokana na wadau na saving kidogo ambayo tulipata mwaka jana. Stamico peke yake walitupa milioni 250. Tunawashukuru sana. Geita Gold Mine walitupa milioni 250. Ukiangalia upande wa Mwamba Mine walipatia zaidi ya milioni 130. Wako Isla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wametuwekea taa za sora hapa zaidi ya sora 109 ndio zinazotumika kuwasha mchana na usiku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usingekuwa na haraka leo ungekuja saa 6 hapa, ungedhani ni mchana shughuli zinazoendelea katika mkoa wetu wa Geita. Nawashukuru sana wadhamini wetu kwa namna ambavyo wamefanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maonyesho yetu haya yamejieleza vizuri kwa kauli mbiu ambayo kila mmoja ameeleza vizuri katika taarifa ya utangulizi. Na kauli mbiu yetu inaelezea ukuaji wa sekta ya madini ni matokeo ya matumizi ya teknolojia sahihi na utawala bora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka minne na sasa tunaelekea mwaka wa 5, sekta ya madini Mheshimiwa Waziri Mkuu imekuwa kwa kiwango kikubwa kuliko kipindi kingine katika nchi yetu. Katika uzalishaji, katika upande wa leseni, mwaka 2021 peke yake leseni zilizotolewa zilikuwa 900. Ukifanya aggregate ya miaka minne ya Dr. Samia, zimetolewa leseni za wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya leseni 9,000. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Ukienda Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wachimbaji wadogo, uzalishaji wa dhahabu katika kipindi cha miaka minne, wachimbaji wadogo wameweza kuzalisha zaidi ya tani 22.5. Kwa lugha nyingine sawa sawa na kilo 22,500. Ukienda kwa migodi mikubwa, Kama Geita Gold Mine katika kipindi cha miaka 4 ambayo tunaenda mwaka wa 5, Geita Gold Mine peke yake wameweza kuzalisha kilo 74,000 au tani 7,000, tani 7,400. Haya ni mafanikio, tani 74 ambazo zimezalishwa katika mkoa wetu. Kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa ambao ameweza kuiwezesha nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Geita. Wachimbaji wadogo peke yake kwenye zile tani ambazo walizalisha, tumewezesha kuingiza mapato kwa mwananchi mmoja mmoja zaidi ya trilioni 3.5. Ukienda kwa Geita Gold Mine ndio usiseme, kwa sababu biashara yao wanaipeleka na kusafisha nje ya nchi ambayo imeingiza fedha nyingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ongezeko hili la uzalishaji, ongezeko hili la mchango wa sekta ya madini limechangiwa kwa kiwango kikubwa na uwekezaji ambao umefanyika. STAMICO hapa ameeleza vizuri, wameweza kuletewa mitambo ambayo imewasaidia wachimbaji wadogo kufanya utafiti, na sasa yale mambo ya kwenda kwa nyumba ndogo ndogo zile kuchinja kuku yamepungua kwa kiwango kikubwa. Wachimbaji wetu wanachimba mahala ambako kunaweza kuwa na uhakika wa upatikanaji wa dhahabu. Tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wachimbaji hawa na wanageita wanamshukuru sana sana rais wetu kwa namna ambavyo ameweza kuiwezesha sekta ya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maonyesho yetu haya leo hii tunazungumzia karibia washiriki 600 700, na ukienda mpaka wale wafanyabiashara wadogo wadogo tuna uhakika kwamba wako wafanyabiashara hapa zaidi ya 1000. Haya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mafanikio, tumepanua fursa na ndio dhamira ya maonyesho yetu, kwanza kutoa elimu ya swala zima la uchenjuaji, utafiti pamoja na uongezaji wa thamani. Na ndio maana dada yetu na mama yetu Mama Masasi yuko hapa, tunamshukuru sana kwa sababu hata ile sheria ambayo ilikwenda kuhamisha upelekaji wa dhahabu kwenye refinery, tunamshukuru Dr. Samia kwa kufanya marekebisho, na sasa Geita Gold Refinery imeprocess zaidi ya tani 3 ambazo zimekwenda kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu unaweza kuona banda la Benki Kuu linafanana na utajiri tulionao, na sisi tunaendelea kuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu tutaendelea kuchapa kazi kutuletea maendeleo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana katika kipindi cha miaka 4. Kwenye elimu peke yake tumejenga shule mpya 190 ambazo wananchi wetu hawakuchimba msingi. Dr. Samia alileta fedha kwenye vituo vya afya na zahanati, kwenye hospitali za wilaya. Sisi mkoa huu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mpya. Ukienda Nyang'hwale hapakuwa na hospitali ya wilaya, leo tuna hospitali ya wilaya ina thamani ya zaidi ya bilioni 6. Ukienda Mbogo hapakuwa na hospitali, leo tuna hospitali. Geita kama mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatukuwahi kuwa na hospitali ya rufaa. Dr. Samia ametuletea zaidi ya bilioni 20. Tumejenga hospitali kubwa ya kisasa na huduma za kibingwa zinatolewa. Hospitali yetu ya rufaa ya kanda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa haijaanza kutoa huduma wakati anaingia Dr. Samia madarakani. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda pale unapata huduma za MRI, CT scan. Tunamshukuru sana rais wetu kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Umetembelea banda la Mahakama Kuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hatukuwahi kuwa na mahakama kuu sisi. Wananchi wetu walikuwa wanapoteza muda na wakati mwingine wanapoteza haki kwa kufuata High Court kule Mwanza. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Geita oye! Hamasa oye! Mheshimiwa Rais ameleta fedha, tumejenga jengo kubwa la kisasa la High Court. Na tuna majaji hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Jaji Muhina, umemwona hapo Jaji Mfawizi, na tunamshukuru sana kwa kweli, anatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi katika kuhakikisha kwamba mashauri yanakwenda mahakamani yanapata stahiki inayostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wachimbaji wetu walikuwa na changamoto ya umeme. Mkoa wetu wa Geita, Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa vizidi vijiji 356. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijiji vyote 486 vina umeme, na tayari Mheshimiwa Rais ameelekeza upelekaji wa umeme kwa wachimbaji wadogo na wakati na wakubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha jambo hili kuweza kufanyika kwa haraka na wananchi kuweza kufaidika na matunda. Ukienda miradi ya maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na lenyewe usiseme. Tuna mradi mkubwa unatoka Ziwa Victoria wa zaidi ya bilioni 125.
Mwezi wa 11 wa 12 wananchi wa Geita mjini wanaenda kuyaoga maji ya Ziwa Victoria yakiwa kama wanaogelea katika mji wetu wa Geita. Tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye barabara yetu ya kutoka Nkome, upande wa Mheshimiwa Msukuma yuko hapa, na ingekuwa sio kampeni tungempa, maana angeweza kupiga maneno hapa akaomba na kura, lakini sasa tume kidogo na sheria zetu hizi zinatunyima kidogo platform kama hizi kwa hapa wagombea, ili wasije wakageuze kama platform ya uchaguzi. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Msukuma anahesabu muda tu, ataanza kutembea rami kule Nzera, Nkome mpaka Sungusia kwa kiwango cha rami, na mkandarasi ameshalipwa fedha zaidi ya bilioni 4 na ujenzi umeshakwisha kuanza. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuifungua Geita yetu na kuipaisha vizuri. Kutoka Ushirombo kuja Katoro tuna barabara yetu muhimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tayari mjenzi yupo, mkandarasi anajenga, ameanzia upande wa Ushirombo na barabara hii itajengwa kwa kiwango cha rami mpaka Katoro. Tufikishie shukrani zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa alionayo. Barabara yetu ya Geita kwenda Bukoli mpaka Kakora, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi ameshapatikana. Zinakamilishwa taratibu za manunuzi ili tuweze kusaini. Na ndio maana tunasema wananchi wa Geita watachagua maendeleo. Na mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yetu sisi viongozi wa serikali, wananchi wa Geita wanajua nani kafanya nini kwenye maendeleo, na wakati wa kulipa hayo maendeleo ni sasa. Wananchi hawa wanaijua kazi nzuri iliyofanywa Dr. Samia Suluhu Hassan, na hivyo sisi hatuna mashaka na kazi na wapiga kura wa mkoa wa Geita zaidi ya 1,532,408 ambao watapiga kura katika vituo 435. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wenzangu kwenye kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, nataka niwahakikishieni usalama upo. Wale wa no nini nini no nini nini, hakuna kitu kama hicho. Usalama upo, jitokezeni mkapige kura, mkachague maendeleo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jana ameyasisitiza, na mimi nataka niseme hapa, na vyombo vyetu vya dola viko vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameviimarisha, hakuna kitisho, kila mtu atatoka, atapiga kura, atarudi, atasubiri matokeo.